Haya sio ya kuzungumza mbele za wanawake, ni hatari, hawana siri hawa.
Lakini kaka, mi sikuona tatizo kwa kuwa mko ofisi moja. Ndio maana likaitwa jiji.
Sasa Changuli, mapenzi ya Jocelyn yasikuchanganye ukamwamini ghafla, si unaona? Kazi ipo kaka, bosi anarudi siku mbili hizi.
Mapenzi yako yanaupapasa moyo wangu, lazima nikutekenye kwa pesa.
Shit. Hawa wamekwenda wapi?
Lunch.
Shit.
Kuna nini?
Hapa sio pa kulala.
Sijalala, nimesinzia.
We mkali.
Umejuaje? Mimi ndo Jessica mkali.
Weka simu yako vizuri.
Nimewapigia simu, kwa nini hamjapokea?
Tulikuwa tuko darasani bado.
Kuwa darasani ni muhimu kuliko mimi. Steve, unajua nimefukuzwa chuo kwa ajili yako.
Niwahudumie nini?
Leta glasi zingine watakunywa yeye.
Hapana Shem, mimi siwezi.
Steve, usiniambie kitu. Leo umesoma nini? Nionyeshe nikuandika leo. Tuletee kingine.
Jessica, umeshalewa sana, usinywe tena.
Usiniambie mimi. Kamwambie Tilayo.
Kwa mwingi.
Jessica, umelewa, utalipa kesho.
Cheers.
Jessica, nini unafanya?
Na mapenzi kwa mpenzi wangu. Oh.
Haya, halo.
Upo wapi?
Nipo kwenye mishemishe zangu.
Nataka kukupa zawadi leo. Sema nikute wapi sasa?
Malizia kazi, nitakutumia SMS.
Siwezi kusoma SMS. Niambie unalenga nini?
Jessica, uko sawa? Anyway, nikute usalama baada ya lisali moja.
Poa poa. Kunywa. Usinitanie. Steve, muda si mrefu nitaenda kuchukua hela. Sijali suti yangu. Mpaka leo hujampata Titilayo tu. Shauri yako. Naona baridi umelizoea.
Shemu, uliahidi kunisaidia sasa.
Sasa mimi nimeshafukuzwa chuo. Nitampata wapi? Ha?
Tamfuata huko kwao.
Hapo kazi kwisha. Yule mnywa mbili tatu yule. Kama mbwa inayo mbwa. Lipia vinywaji inayobaki keep change.
Sasa Shemu, jinsi ulivyo hivyo ni hatari barabarani.
Mimi hapa bado hata sijalewa.
Elewa?
Nimekunywa kidogo tu. Lakini chungu.
Siku moja itakuwa chungu tamu. Rafiki yangu, hapo ulipofikia wachana na Jessica. Au la utaharibu masomo.
Hiyo itakuwa ngumu. Jessica ni msichana mzuri sana. Ana pesa. Ananipenda. Niende kwa nani? Moyo wangu uko tayari kuacha kila kitu kwa ajili ya Jessica.
Mbona mimi sina demu? Nipo hivi hivi siku zote.
Kwa vile Chichilaya hakutaki. Du!
Sio kama anitaki, ila nitafakari mara mbili mbili kwanza.
Change haraka.
Unanielewa Steve? Mimi nahitaji kujipanga kama kijana ili nitimize malengo yangu.
Unaletea habari za sungura mjanja. Hadithi za sungura mjanja. Baada ya kukosa sizitaki bichi hizi.
Asubuhi imetupa jiwe katika kiza. Nuru yake imefukuza fikra za gizani akilini mwangu. Nielewe, turekebishe ujana wetu.
Leo ndio ile siku uliokuwa nasubiria kwa hamu. Nipo kwa ajili yako.
Kweli? Naona leo umepiga pombe mpaka zimekukimbia. Hebu twende. Wewe utakuja kufa na mapombe yako.
Kisichowezekana kikilazimishwa kinawezekana, lakini kitakosa ubora. Na tamaa pia ikizidi sana huondoa akili na hata wivu pia humfanya mtu aonekane kama mtoto, kila anachokiona anataka kiwe chake, yani hiki changu, hiki changu, hiki changu, hiki changu. Uzinzi hushika ufahamu wa mtu na humfanya akose busara kama alivyo bosi wetu.
Ofisi imekuwa uzalishaji wa mabinti na kujinemesha yeye mwenyewe. Kama wewe Gisela, sijui atampa nafasi ipi. Na pia na wasiwasi ameshamparamia.
Ni vigumu kuvumilia, ipo siku nitamlipua.
Hodi.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, karibu sana.
Asante.
Karibu kaka.
Asante.
Gumbo, umefikiria nini kuniletea zawadi ya pipi?
Najua nyie watu wazima huwa hamli pipi mara kwa mara, na nina uhakika hata Jose hakukuletea pipi ya kwenye birthday yake.
Ueleweki?
Jana ilikuwa birthday ya mwanao Jose. Nilimkuta akiwa anafanya sherehe, akiwagawia rafiki zake pipi na biskuti. Na mimi nikaambulia hizi mbili. Moja nimekupa wewe, nyingine nakula mimi.
Lakini jana sio birthday yake.
Kwa hiyo pesa ya kutapanya namna ile Jose ametoa wapi?
Itakuwa ameniibia.
Kitendo cha Jose kufanya sherehe kwa kutumia fedha, tena siku isiyo ya sherehe yake, kinatia hasira. Na watu wanazidi kujenga chuki dhidi yenu. Mama Jose, watu wanajua mmegawana mamilioni ya fedha za miradi hapa kijijini bila aibu wala uoga wowote, kwa kudhulumiana tena. Ukweli ni sawa na radi. Fedha hizo zina vilio vya wanyonge wengi. Hakika hamtazimaliza bila fedheha. Mimi nakushauri zirudishe.
Gumbo, huwa nakuchekea mdomoni kama ndugu yangu, lakini moyoni unafukuta mchana na usiku. Inuka uondoke. Inuka uondoke. Mjomba na anichukie kwa ajili yako. Potelea mbali. Hayo majungu yako tumeyachoka sasa. Ila nakukumbusha, kelele za mpangaji hazimwamishi mwenye nyumba.
Ikiwa ukweli utauita majungu, hakika hautakuwa huru, kwa sababu harufu yake utabaki nayo mpaka pale utakapokubali.
Umekuja kwa wema, ondoka kwa wema. Na kama maisha ya hapa kijijini yamekushinda, rudi ulikotoka. Vijipesa kidogo tu vya kununulia pipi na biskuti zinakutoa imani hivyo.
Hebu naomba nikuulize kidogo Mama Jose. Hivi unapotumia pesa za watu wengine tena kwa nguvu, unafikiri watu wale watakuhitaji? Jina lenu limekuwa maarufu hapa kijijini kwa kauli zenu zenye dhihaka na fedheha kuhusu vijipesa.
Gumbo, sitaki kukuona machoni pangu. Leo, kesho, kwenda. Kula mwenyewe.
Mimi napenda tule kwa usawa.
Toka hapa.
Maneno yenu kwa watu mmefanana mno na malaika. Kumbe ni mashetani walafi, mmezao vitu vizima vizima bila kutafuna. Tena mmekuwa mkiwadhuru watu kwa pembe zenu.
Janja, nasikia Gumbo kakunyang'anya mpenzi.
Umezipata wapi mwenyekiti?
Ah, hapa si ndio serikalini kwenyewe. Kesi yao ililetwa tukainyamazisha.
Kwa kuwa wewe ni kijana wetu.
Tena kesi yenyewe ilikuwa mbaya. Alikuwa na madai makubwa. Anasema unataka kumbaka.
Kesi hiyo ni miaka 30 jela.
Sasa mtanisaidiaje?
Ah, si ndio maana tumekuita. Jisaidie mwenyewe. Unajua sisi tunajua nyinyi ni marafiki. Ila sasa ili kuiepuka kesi inayokukabili inabidi kwanza mumpoteze hasimu wenu Gumbo.
Gumbo mfahamu vizuri Janja. Hata ufai uishie jela. Sisi hatufitisha na wananchi, tunakuwa tunatafuta fedha zao. Najua nyinyi nyote mmeharibu mjini. Mmekuja huku kujificha. Mlichokifanya huko, fanye kwa Gumbo.
Ah, mbona sio siri? Kila kitu kinajulikana. Ubaya wenu uliokuwa shubiri huko, ubaya huo huo tunataka uwe asali hapa kwetu.
Nini hasa mnataka tufanye?
Sisi tunahitaji kumtoa mdudu wa sikio. Anatunyima usingizi. Na nyinyi leo mmekuwa madaktari wetu.
Mgonjwa akijielezea ugonjwa wake kwa daktari, ni daktari ndo anayejua aina ya tiba. Sisi tunataka kupona na Janja pia unataka.
Wakubwa wetu, tunawaahidi kutekeleza kwa umakini mkubwa, ila tunahitaji ulinzi wenu. Kwa uhakika tukosei target.
Lakini baada ya kazi fungu lipo?
Mtapata kidogo, hii si tunasaidiana tu.
Kiwe kikubwa kidogo. Maana najua siku mbili hizi